Nikufunze kitu kuhusu shetani, maana shetani huwa ana operate na strategy. Hiyo ndio watu hawajui ya kwamba shetani akitaka kumaliza mtu ama akitaka kumaliza kitu, kuna venye anachora, kwa sababu kuna watu wanafikirianga wao ni werevu kuliko shetani. Kile kitu hawajui ni kwamba hata wewe kabla uzaliwe shetani alikuweko. So lazima uunderstand vitu fulani. Bila Mungu, bila nguvu ya Mungu, bila neema ya Mungu, kumshinda shetani sio rahisi. Huwezi mshinda shetani ukiwa peke yako bila kupata backup ya Jehova. Tell your neighbor, mwambie kushinda shetani unahitaji Mungu. Mungu asipokuwa upande wako, huwezi mshinda shetani. You might think it is shetani ni kitu rahisi, lakini alikuwa mpaka mbinguni, alikuwa mpaka huko, alikuwa mpaka huko. I had a story of a man ambaye alikuwa anaomba na shetani akamvisit akamtembelea. Sasa akiwa kwa sitting room akaanza kuona vitu zinafanyika in a different way, zinafanyika njia yenye si ya kawaida. Akaona meza ina hang juu, alafu inaanza kutembea kwa nyumba. Amekaa hivi, anaona kitanda inajitoa bedroom, inakuja. Anaona picha inatoka kwa ukuta. Sasa vitu zikakuwa vitu kwa nyumba zikawa zimekaa vibaya. Sasa hakushtuka, akaona kabisa devil ndio huyu, akakuja akaapia. Akaendelea kuomba tu, yeye anaendelea tu kuambia Mungu na I bless your name, thank you. Anaomba, naomba, naongea na Mungu. Shetani akaona ni kama hamuoni vizuri, akakuja mbele yake. Akamwacha hii, akageuka, anaendelea tu kuomba like haoni kama kuna kitu iko hapo. Shetani akamuuliza, kwani unioni? Like anaambia nimekuona, sasa wewe ni shetani. Like unataka nifanye nini? Toka kwa nyumba yangu. Pole pole tu shetani akaanza kutoka, akamwambia, rudi. Hii nyumba huku iache venye huku iache vitu umepanga hizi vitu venye uliziacha zote, alafu fanya nini? Utoke uende. Shetani akapanga kila kitu na akaenda. Mtu kufika to that level, kwa sababu what we've been taught ya kwamba shetani kukemea. Ukiona tu ndio ameonekana hivi, toka, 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 you like a moment shetani ndio huyo, lazima ukemee tu. But sasa shetani naye asha understand. Do you know unaweza kemea shetani na anakuangalia hivi? Anakuangalia hivi tu, anacheka tu, anacheka na wewe. We went to a kesha somewhere for prayers. Kesha. Hiyo sitawahi sahau. Because huyu mzee aliisha akinisumbua sana. Anaitwa Mzee Oduori. Alikuwa anatoka place inaitwa Narati. Narati is a place in huko side za Kitale huko. Sasa akasukumiwa majini. I think that was the first time mimi kuencounter na majini face to face. Tulikuwa na watu hapa. So akaja kwa the first time alinitafuta, alikuja mpaka kwangu kwa nyumba, a place called Kona Mbaya. Asubuhi saa 12. Kamzee kanatetemekea tu kwa mlango hivi, nikamwambia ni nini? Akaniambia mimi kwangu silali. Sasa wakaanza kunipea story, nikaona kama ni uongo, kwa sababu asema mtoto akienda shuleni kwa barabara vitabu zinashika tu moto, zinachomeka tu zenyewe. Watoto wakitaka kuvaa uniform inashika moto, mpaka wenzao wanawatoroka shuleni. Anaitwa Dorini Mjaluo, lakini alikuwa anakaa Narati, hiyo maeneo. Nikamwambia sawa. Kulingana venye wali describe lazima ningejipanga pia mimi kiroho. Nikamwambia endeni mkuje mnitafute kesho. Nikaenda kuomba niangalie hii iko namna gani. Nikaomba tu. Nilipoomba Mungu hakunifunulia chochote. So the following day wakarudi.
Akaniambia ndiye imekuwa wasi. Sasa nikakaa karibu wiki moja sikuwaona, nikawaambia yule mama alikuwa amewa direct anaitwa Mama Eunice. Akaniambia walileta mtu wa kushika majini na switi. Ati anashikanga majini na switi. Nikasema ai. Ati anakuja alafu anapembelezea majini switi alafu anaipea alafu ana. Nikauliza wakampea nini? Akasema waliuza ng'ombe wakampatia pesa. Nikasema sawa. Nilijua kwa sababu nilijua huyo haelewi nini alipigana nayo, alikuja biashara hapo. Nikasema sawa tu. On Monday wakakuja asubuhi tena tu, walikuwa wananiamkia na mikosi mapema sana. Sasa mzee akakuja akasema nyundo. Sasa huyu akushika na switi alipoenda, nyundo inatoka huko bedroom. Kanakuja tu kanyundo kana hang juu, nyundo yake yenyewe. Na inakuja na mgonga tu ding. Haoni kitu. It is a true story. Haoni kitu inamgonga. Siku moja ndawaletea huyo mzee hapa, anaitwa Mzee wa Dori. Haoni kitu inamgonga, lakini nyundo inakuja hivi inamgonga tu hivi. Sasa amekuja amefura. Namuuliza nini imekupiga? Akasema nyundo, nyundo ya nani? Yangu. Nini ulijipiga? Hata hapana, inakuja tu yenyewe. Nasema okay. Nikasema siwezi kwenda haraka hivyo kwa sababu niliangalia nikaona within hiyo mwezi ndio nilikuwa nimekuwa na experience ya Albert ile nilikuwa nawaelezea. Haikuwa imeachana sana. Ile wali chawi ilining'oa nguo nikabaki bila trouser. Hiyo kitu haijasonga mbali sana, alafu naambiwa bado kuna wadudu. Na hii inaelezewa it is more dangerous kwa sababu vitu inafanya. So nikawaambia endeni mtafute sadaka. So akasema watauza mahindi, walikuwa na mahindi gunia 3. Akasema tuuze hii mahindi tu, hii ni sadaka tutatoa, tutapewa huyo prophet. Wakitaka tu, wakiita mtu wa kununua, inashika moto tu kuanzia katikati. So inachomeka ikienda chini na juu, yote ikachomeka. Wakasema tuuze ng'ombe yenyewe imebaki. Wakienda kuita mtu wa kununua, ng'ombe inaanguka chini. Look at it, ulikuwa kwa hiyo, ulisikia story ama hukukuwepo? Au uli witness vitu nazungumza? He was there, alikuwa tu form 2 ama form what? Uzuri nikisemanga vitu kuna kwanga na kamshahidi tu mahali. Hiyo ndio tu uzuri wangu. Akasema uuze ng'ombe, ng'ombe ikaanguka chini ikakufa. Na nikajiuliza mbona huyu mtu wa kushika switi alipokuwa anakuja haiku ng'ombe haikukufa yenye waliuza, because majini najua hakuna kitu, lakini now when the real person comes nothing is going to happen. Kasema haya sawa sawa. Nikawaambia kujeni kwa ibada siku fulani, wakakuja ibada. Tukaomba. Wakaenda. Kile the funniest thing, mawe ilikuwa inafanyaje lugha kwa hiyo nyumba? Like for 2 weeks. Mawe inaangukanga tu kwa nyumba, inatoka tu from nowhere. Yaani watu wanarusha tu, na uone nani anarusha? Zimejaa. Yaani ukikuja na huyo mzata angefungua nini? Ni kware ya kuuza mawe, angefaidika sana. Juu ajui zinatoka wapi, mpaka wakamnickname jina. Wakaanza kumuita nani? Maumbu mawe. Yaani watu wanajua, area mzima ilikuwa inajua kwa maumbu, juu mawe zinakuja tu kwa mabati. Hapo ndipo nilijua, unaona Wakristo wanakuanga ni sana, hata wenye wanaombanga sana hao. Wanakuanga wame experience mambo ya kiroho sana. Nishangaa watu wawili ama ni wewe peke yako prophet ume experience mambo ya kiroho. Nikawaambia sawa basi. Nikawapangia mkesha, nikasema tarehe fulani nitakuja kuomba kwa hiyo nyumba nione hiyo mawe ikirusha. So mchana nikawauliza imerushwa, akaniambia hapana haijarushwa. Prophet is coming. Ikifika saa 12 jioni simu, prophet akamwambia nakuja. Tukahaya mpaka Nissan ya kubeba washirika. Tumekausha ngoma vizuri, akasema twendeni huko. Tukafika, nikauliza imefanya kitu? Akasema hakuna kitu imefanya. Sasa tunaomba nini juu ni kama ishaenda. Sasa tukakaa saa 2, saa 3, watu wakaanza kupiga story. Na mimi nikatoka nje nikaambia mtu mmoja, nikamwambia unaona hawa watu si washaambiwa story ya kila kitu kina happen. Nikasema nataka nichukue mawe nirushe juu ya hiyo wakiwa ndani ya hiyo nyumba.
Nikiwa tu nje nikachukua mawe hapo, nikaambia kijana, hebu niletee mawe hapo, nikarusha moja pa. Niliporusha tu mawe moja, nikasikia ndugu mwingine hapo akasema, Yesu wewe ni wangu wa milele. Imani ka wale unaonanga wale watu kanisani mkiomba waombangi, like there are people in church ukiomba wako tu hapo wanasemanga tu asante Yesu, asante Yesu. Like you could hear them praying. Mpaka unasikia wamekuwa very powerful preachers. Ninakanyaga, ninabonda, ninang'oa, ninavunja, yani like unasikia. Nikarusha ingine tena. Wote wakatoka nje penye niko. That's like wakaona hiyo maombi haiendi through. Wakakuja penye niko. Sasa nikarudi kwa nyumba ndani. Nikisimama kwa kona wote wana, like they feel now mimi ndio protection yao. Nikienda kwa hii kona wote wanakuja kwa hiyo kona. Nikirudi kwa hii kona wote wanakuja kwa hiyo kona. So I said, let us now pray. Tukaomba, tukaomba, everything began. But I think mpaka wale hakuna kitu kiliwahi fanyika. Kwa sababu tulikemea tukang'oa hizo majini zote zikatoka. Na nikajifunza kitu ya kwamba kama hivyo ndivyo shetani anaweza onekana, anaweza fanya kitu kama hiyo. Inamaanisha ako na njia mingi sana ambazo anaweza fanya, because unaweza ishi na shetani kwa maisha yako na usiwahi jua. You can be even a very close friend of the devil na usiwahi jua. There is a way shetani huwa anatumia tricks, anatumia strategy kuangusha mtu. Wale watu walichora, leo nazungumzia shetani. Wale watu walichora shetani kwa picha walikosea. Tangu niombe hii miaka yote mimi sijaona shetani akiwa na pembe. Shetani ako na different forms anaweza appear. Anaweza appear as a very handsome or a very beautiful woman. Lakini wewe nikikwambia shetani unangojanga uone mtu ako na macho 6 na pembe 5. If you don't see something like that, huyo si shetani. Lakini umesahau ya kwamba huyo ni kuchora alichorwa. That is a, you know, unaona kwa picha is an imaginary figure. Ni mtu alikaa akaimagine. Akasema shetani ni mweusi. Nani alisema shetani lazima akuwe mweusi? Like kwani Mungu akanifea aje? Atuumbe sisi wa Afrika weusi. Alafu shetani akuwe pia yeye ni mweusi. So hata hiyo skin color unaona ya shetani sio hii. Shetani anaweza appear in different forms. Hebu angalia jirani yako, anaweza appear tena hata kama huyo mtu karibu na wewe, shetani. Before you notice, before you realize, ako na tricks. The devil is very clever. The devil is very clever. Na hivyo ndivyo anawaangushanga watu wengi. Hakuji venye watu wanamngojea akuje. Hakuji hivyo. Anakuja in a different way. The reason why watu wengi hata hawajawahi muona Yesu, because the face ya Yesu wanangojea kuona ni ile wanaonanga kwa video. But hauelewi ya kwamba wakati Yesu alikuwepo 2000 years ago hakukuwa na video recorder. Kwa hivyo hakuna mtu alicapture the true face ya Jesus Christ. So kukatokea a man ambaye alisaidia tu kuact the Bible, like wana act movies za Biblia, akasema mimi nitakuwa Yesu. Kuna ile ya Musa, so anavaa hivyo, anajaribu kuangalia walikuwa wanavaa aje hao watu hiyo miaka. Sasa watu wakachukua hiyo sura. Hata wengine ukienda kwa nyumba zao iko kwa ukuta, unawauliza huyu ni nani? Wanakuambia huyu ni Yesu, but that is an actor. Hata there was a day alikuja alicomplain akasema watu waache kumweka kwa manyumba, yeye sio Yesu. Alijitokeza akasema mimi niliact. Sasa inamaanisha ya kwamba even the true image and face ya Yesu unaweza iona tu if wewe mwenyewe unaweza omba na umu experience face to face. Sasa wewe unangoja ikisema Yesu ndio huyo, what comes in your mind? Ile uliona kwa video ya Yesu. Unataka uone mtu kama huyo. Alafu anaappear in the name of a friend. Anaappear kama he appears in form of your wife, he appears in form of your husband, and you are waiting to see Jesus.
Ana appear in different forms, in different ways, in different manner. Nilisoma kitabu kimoja akasema siku moja atakaa na atatenga watu kama vile mchungaji ana separate mbuzi na kondoo. Na akasema atawakeukia hawa awaambie moto ndio huo, kwa sababu nilipokuwa mgeni hamkunikaribisha. Na wanamuuliza ni wapi ulikuwa mgeni tukakosa kukaribisha? Akamwambia mlipokosa kukaribisha ule mgeni ni mimi mliacha kunikaribisha. So that means anaweza even take the shape and the form of your neighbor or a visitor na ukose kuunderstand ya kwamba huyu ni Yesu. Leo nafundisha kitu very tricky ambacho itatake mtu mwenye amekomaa sana kiroho kunielewa. Mtu mwenye amekomaa sana kunielewa kitu nafundisha. So ili shetani akuangushe ama ili shetani akumalize, kuna vile anafanya kazi yake. Kuna vile shetani anajipresent mbele yako na ametengeneza silaha. Ametengeneza weapon ambazo the tactics, the weapons, the ways ambazo anatumia ili kuangamiza watu wengi. Watu wengi ambao hawajaweza kuidentify hizo weapons ni gani. The Bible says, for we wrestle not against flesh and blood. Yaani tunapopigana na shetani hatupigani ngumi hivi physical, mwambie shetani kuja. Kuja. Kuna venye ametengeneza. Nitakupa vitabu, twende polepole tunakuprepare na kuandaa uelewe. I'm just trying to introduce my topic so that uweze kuunderstand. I hope nyinyi wote mmesoma habari ya Ayubu. Mmesoma habari ya Ayubu, right? The Bible says huyu jamaa alikuwa the righteous man, alikuwa ni mtu mtakatifu sana mbele ya Mungu, ni mkamilifu. Especially Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu. Na siku moja akakuwa discussed, akasengenywa. Unajua alisengenywa na nani? Akasengenywa na shetani na Mungu. Yaani kukawa na kikao mbinguni. Shetani akapanga safari, akaenda kukutana na Mungu. Na hakuchomeka. In the presence of God, hakuchomeka. Alafu Mungu akamuuliza shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Umenionea mtumishi wangu Ayubu? Umenionea mtumishi wangu Ayubu? Akasema huyu kama sio ukuta ambao umemjengea. I thought shetani akifika mbele ya Mungu auliza Ayubu, anachomeka. A righteous man, straight man. Na wakadiscuss mpaka Mungu akampea ruhusa. Can you imagine Mungu anapea ruhusa shetani aende akuze mtu mkana. Nimekupatia lakini usikuze roho yake. The Bible says alipofikia
Ayubu sura ya kwanza mstari wake wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Wana wa Mungu wameenda mbele, yani siku ambayo wameenda mbele za Bwana, wameenda ibada. Siku walienda ibada,
Shetani naye akaenda kati yao
Siku walienda wapi? Kujihudhurisha mbele kwa ibada.
za Bwana.
Yaani unaweza kuwa umekaa, unakuja kwa ibada unakaa hivi na shetani akuje na wewe kwa ibada. Like shetani anakuja na wewe anakushika mkono, mnakuja ibada, unaimba, unaomba, unalia, unaambia Mungu nikumbuke. Ukimaliza mnarudi. The only difference utakuwa tuna amani hapa kanisani. Ukifika hapa anakutandika makofi tu ukiwa pale nje. Anakuambia ulikuwa unanikemea, ulikuwa unafikiria utatoka ndani ya ibada. Na mmekuja na yeye. Anasema walienda mbele za Mungu na shetani akaenda nao. So the devil is very tricky. Anaweza kuja akae hapa na tukemee na ako hapa. Na tuitishe moto na ako hapa. If we are not sensitive to identify the presence of the devil, ibada inaweza kosa kusonga mbele. Kabla uendelee, tulikuwa mkesha mwingine tumeenda kuombea mgonjwa. And I noticed nimekaa hivi, nikaona katikati ya tunaimba, tumeshika ngoma ile ya Kiluya tunapiga titin, titin, titin. Tukiruka katikati yetu Nikaona tu kashetani kako tu hivi. Nikasema hapana. Like I'm seeing it physically. Shetani anaenjoy music ile tunacheza hapo. Mpaka anaenda mpaka chini. Anateremka mpaka chini, anaenda mpaka chini, anaenda mpaka chini. There is there. Nikasema what? The devil is here. The devil is here. What I did, nikasimamisha mkutano, nikamwambia shetani ako hapa. Wakaniambia ako wapi? Hakuna mtu alikuwa ameona. Na nikasema hivi, kuna kijana ako kwa hii ibada anacheza akishika, yani kuja kuja kishi. Wakati watu wanaimba anaangalia wamama juu mmejazana, anashika wamama hivi kwa ibada. Sasa wamama ukitaka kuongea inakushika, huwezi ongea. Wakati nilisema kuna mtu ako hapa anacheza akishika, ni kama kwa disco. Yaani tunaimba lakini yeye ni kama ako disco ndani. Wamama wakasema, "Hey, ametushika." Nikamwambia lala chini. I think Luka bado alikuwa kwa hiyo ibada. Nilifanya nini huyo kijana? 27. Haya, haiwezekani vipi? Lala chini, akalala chini. Na nilikuwa namtandika nikimtabiria. Mpaka akasema, akaniambia prophet, nichape lakini usitabiri because vitu nilikuwa na expose. Akasema usitabiri, nichape tu basi. Na ibada ikawa sawa. Because shetani asaingia mtu tu hapa mmoja na haribu ibada yote. Yuko katika, anakuja anakaa katikati ya ibada hivi. Sema shetani ashindwe. Ukisema shetani ashindwe na hauelewi shetani wewe unazungumzia, atashindwa aje? If you can't feel the presence of the devil, it is the most dangerous thing in your life. Because if the devil comes in your life, you have to know. Lazima udevelop mwili wako, spirit yako na kila kitu chako cha kuidentify ya kwamba when there is a visitor in your spirit, you have to be able to understand. Sema spirit yangu haiko sawa. Kuna watu wanakuanga hivyo, wako na spirit yao iko so much raised in a way that the devil akitembea ndani ya mwili wao, they will know huyu ni shetani. They will know huyu ni shetani. Lakini kuna wewe mwenye unasemanga ni shetani amenidanganya. Yaani mpaka amekuja amekudanganya and you still have the guts unaambia watu ni shetani amefanya nini? Amenidanganya. Si mimi. That means before akudanganye he came closer to you. Songa mbele.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Akamuuliza shetani. Can you imagine wameenda kwa ibada? Shetani ameenda pia, wameenda mbele za Mungu. Inamaanisha kwa hiyo walipokuwa mbele za Mungu, Mungu alikuwepo kwa huo mkutano. Uwepo wa Mungu ulikuwepo pale. Lakini shetani naye pia akaenda na hakuogopa uwepo wa Mungu, akaingia katikati yao. Akaanza kuuliza, wewe umetoka wapi? Wewe devil umetoka wapi?
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, Shetani.
Nani akajibu? Shetani. Nazungumzia shetani.
Natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo
Yaani shetani anapenda kuzunguka wapi? Kuzunguka wapi?
duniani.
Duniani, earth. Sio Jupiter, sio Mars. Hapa. Earth. Kasema nimezunguka zunguka duniani.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Umenionea. Umemwangalia huyo mtumishi. A discussion between the devil and God towards a man of God. Akasema shetani akasema nini?
Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumwacha Bwana bure?
Na kusema Sio bure.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote?
Ni kwa sababu tu kuna kitu kimemzingira pande zote. Yaani it means all these years shetani alikuwa anajaribu kufika kwa Ayubu lakini anashindwa. Kwa sababu kuna kitu kimemzunguka. Ukingo, kuna ukuta fulani. Kuna kitu fulani ambacho kimemzunguka Ayubu, shetani hawezi fika. Sasa ameenda kuomba ruhusa iondolewe amfikie. Ilipoondolewa nini kilifanyika? Magonjwa iliingia kwa nyumba ya Ayubu. Ndoa ya Ayubu ilivunjika. Ukisikia mpaka mkeo anakuja anakuambia you need to die. That is what the wife of Job told Job.
Hapa umefika, umeteseka vya kutosha. I want you to, mpaka akampatia solution yenye atafanya, tusi Mungu. If you get to a point where you see the last person anafaa kusimama na wewe ukiwa kwa shida ni mke wako. If you are married, people run away, brothers, sisters, everybody, but now it comes, your wife should be the last person standing. So inamaanisha before mke wa Ayubu amwambie tusi, inamaanisha watu wote walikuwa wamefanya nini? Wameondoka. Kwa sababu tu ya shetani aliomba ruhusa aingie kwa maisha ya Ayubu. Now, hii ni kwa sababu imeandikwa. Lakini swali langu ni je, Ayubu alisikia hii conversation ambayo imesomwa hapa saa hizi? Did Ayubu know about the conversation between the devil and God? Hakujua. Yeye aliona matokeo ikianza kutokea kwa maisha yake. You see that sickness and you think it's an accident. You see that problem and you think it is just it may happen to hivyo. Hapana. If you are not sensitive to begin to identify when things happen in the spirit, vitu zitakufanyikia sana. Shetani so akona tactics, akona tricks, akona njia ambazo huwa anajua kufanya na kuumiza watu wa Mungu. Leo masaa ikiniruhusu nitawafundisha njia 10 ambazo shetani hutumia kuharibu watakatifu wa Mungu. 10 ways. Now, kwa sababu najua unangojea kuje na pembe sita. I know you are waiting for the devil to come with blood all over his face. Hakuji hivyo. Hakuji hivyo. Hakuji hivyo. Atakuja na njaa. Atakuja na kazi. Atakuja na mwanamke. Atakuja na hasira, feelings zako. There is a way he's going to come in your life. And if you are not careful, shetani atakufikisha mbali. Now, let me teach you about the devil here. What happens? Shetani huwa hakai ndani ya mtu, huwa hatafuti mtu mwenye hana kitu. Wacha nipe mfano na mtoto wewe kwa shule akuja hapa. Wewe ni mtoto kwa shule unasoma. Run here, mtoto tu mmoja. Faster. Faster, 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 faster. Sawa. Hebu tuangalie huyu mtoto hapa. Haya, wewe si mtoto lakini haukufanikiwa kumaliza masomo, kuja hapa. Okay. Thank you. Hapa kuna watu wawili. Tuko na mtoto, your name? Antonina, and we have Melissa, right? Melissa, yeye amemaliza, huyu hajamaliza shule, aliacha shule. Ameacha shule, right? Then we have this young girl here ambaye bado anasoma. So shetani wa kutokusoma hawezi kaa ndani ya Melissa saa hizi. Already alishamaliza kazi yake already. Sasa kwa hao watu wawili shetani wa kutokusoma anamtafuta nani? Huyu. Majaribu ya kutokuelewa na kufanya nini, kiburi kwa walimu haiwezi. Huyu saizi akipata mwalimu hata mwenye alimfundisha hawezi mfanyia kiburi. Atamsalimia na heshima. Huyu saizi ukimfundisha kitu ataelewa kwa sababu haiwezi msaidia, masomo ilisha. Lakini huyu ako at risk, anakuwa target. Sasa shetani atamuingia huyu mtoto amsumbue to a point yenye atawacha. Akishawacha kusoma hamwachi immediately, anamsongesha songesha mahali penye anajua hawezi rudi kwa masomo tena, alafu anamwacha. So some of you, kuna vitu mnafikirianga bado shetani yako na nyinyi. Alishawaacha, ameendea wengine. Ana create ni kama tingatinga. You know how tingatinga, the kisiagi. Ukienda tingatinga kuna ile ya kuwashwa inaekewanga mkono. Makoho unaielewa? Ile unashikanga hivi alafu unaanza kuzungusha hivi. So ukizungusha inaanza pole pole tut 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 tut, inawaka, alafu ikiwaka unachomoa hiyo mkono unatoa. Hata shetani anakujaga tu kama hiyo mkono, akuwashe tu, ukishawaka anafanya nini? Anatoa mkono, anawacha ukiendelea kusonga na mashida zako sasa. There is a point anakufikisha na anasema this is beyond repair.
Anakuacha hapo. Ni kama insurance company. Insurance ukichukua, ukilipia insurance kwa gari lako na liharibike kama taa ama pengine liharibike kitu hapo, inaweza tengenezeka, wanaweza kuja wakutengenezee, wakurudishie kwa hiyo position. Lakini kuna point ikifika na kuambia hii haiwezi kurekebika tena, wanaichukua wanaipeleka kwa yard yao, not kwa yard, kwa store, kwa garage ama ni wapi wanapeleka mahali penye wanapeleka mimi sijui, na wanakuchukulia gari lingine lenye value kama hiyo, aidha wakupee pesa ile ulikuwa umeinsure against hiyo the same amount, ama wakupatie. So hili gari wanasema hili hapa limefika, haliwezi kurekebishwa tena. That is how the devil works. Anatakanga amsukume mtu amfikishe mahali ambapo hawezi kurukua tena. Sasa saizi hata ukitaka kuroga uchawi huyu ya kutokusoma haiwezi fanya kazi kwake, haina umaana. Hiyo uchawi haitakuwa na effect, kwa sababu ndio uchawi ifanye ya kutokusoma, inataka ipate hiyo masomo ipigane nayo. Lakini ukimroga huyu itashika. Saizi huyu hakuna vile pepo ya kutokuoleka itakaa ndani mwake, haiwezi. Because saizi hata tukisema oleke haiwezekani. So hiyo pepo haiko kwake. Akifika the age of getting married, now atakuja. Atampush beyond. Kuna point inafika inaitwa saturation point, anakufikishanga hapo, anakuacha. You can sit down. Clap for them. Swali langu ni je, unaona hii hali yako inaelekea hapo ama tunaweza fanya kitu? Because the way we take the devil, like in most cases when you see me praying here, I only shout nikiwa kwa microphone munisikie. But when I am alone in my room, in my prayer room praying, it is very hard. Utanisikia na umbali sana. Utanisikia na, because I understand ya kwamba sometimes kelele haimshtui shetani. I know when we were in the village, we used to understand when a preacher comes na anza kufundisha na anaongea pole pole, sema huyu si powerful. Nasema huyu pastor huyu ana nguvu. Na naonanga mpaka mamangu ako nayo mentality kabisa. Ukimwekea TV hivi unaona pastor anafundisha nakwambia like hana nguvu, like namwambia kwa nini? Akamwambia si uona hata venye anaongea. Sasa ninamuelewa mamangu, nikitaka kumwekea mahubiri yenye atasikiliza namwekea komando. Biblia inasema Yesu akakuja. Akasema basi huyu ako na nguvu. Si unaona? Huyu ako na nguvu za kiroho. Sema huyu he has power. Mama yangu anasema huyu ako na nguvu. Anaruka na alafu sauti yake imebadilika.
Haleluya. Watu wa Mungu, Yesu anasema, maandiko yanasema kwamba ukija
Sema huyu ako na nguvu. Lakini nikija hapa nikwambie haleluya, Mungu anawapenda. Nasema hiyo pastor wenu hana nguvu. Until I walk to you and I begin to pray for you or I touch you, then you say, nilikuwa nafikiria hana vitu kwa ground ni tofauti. I want to pray for you ya kwamba kuna spirit itakuingia ndani mwako ambayo when the devil plans to enter or to do anything, you will know. It's my prayer, you will know. Before nikufundishe hizi silaha, siri, hizi tactics ambazo shetani huwa anatumia, I want to pray that Mungu akupatie spirit yako ikuwe sensitive. I want you to uamushe, awaken your spirit. Your spirit should be alive. Kuna watu wanakuanga hivyo hapa, anaenda hivyo, anaenda kuingia kwa gari, anasema hapana, roho yangu imekataa, siwezi ingia kwa hilo gari. Anakaa anasikia accident imefanyika, anaona ni hiyo, asema na si ni gari nilikuwa niingie. Spirit yake iko very sensitive, anajua without even seeing prophetically, but anajua hapa. Anasikia hivi, anasikia kuna meeting, anamwambia roho yangu imekataa, siwezi enda hiyo meeting. Akikaa anaambiwa watu wamepigana huko. Very sensitive.
I pray that God makes you to have that spirit ambayo utakuwa unajua vitu hata kama hauoni to that level, but you are able to see, to know these things. Child of God, kuna vitu usipoelewa katika ulimwengu wa kiroho vitakusumbua sana. Shetani amekuwa misunderstood na watu na wanamuelewa tofauti, na inampatia advantage ya kuumiza watu. Kwa sababu shetani ule amekuwa presented na pastor, sio the devil ambaye the real devil. So every time unaishi kwa hii dunia una understand ya kwamba kuna vita, kuna mapigo lakini haujui inatoka wapi. Kuna mishale lakini haujui zinatoka wapi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nataka nikupatie vitabu hapa. Nataka nikupatie vitabu hapa alafu nikufanyie maombi. Uko tayari? Are you ready? Kama unaandika, andika silaha za shetani kuangamiza Wakristo. Silaha za shetani anatumia. Kuna vitu ambavyo shetani hutumia kama silaha. Number 1, silaha ya kwanza anatumia, nikwambie, ni ujinga. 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 Hakuna mtu shetani anapenda kupita juu yake kama mtu mjinga. Mtu mjinga ni nani? Mtu mjinga ni mtu ambaye hajui kitu chochote. Hajui. Now, sasa nikikuja hapa nikwambie wewe ni mjinga, utaniambia nini? Unanitusi? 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 Mimi si mjinga. Sawa? Lakini omba sana Mungu asije akakuingiza kwa hiyo kona, kwa hiyo sehemu. Kwa sababu akikuingiza kwa hiyo sehemu ya kuitwa mjinga, utashangaa. Sijui kama ni ukweli, lakini nilikuwa naambiwa kuna ukiwa unaishi karibu na msitu, unaweka mbuzi, unaweka kondoo, umevuka tu zinakula. Fisi akija aingie kwa boma ya mbuzi, utajua. Utajua mpaka utaamuka, kwa sababu watapiga kelele, watakimbia. Lakini akiingia kwa boma ya kondoo, hadi anaweza anza kula kondoo tu na nyuma, na kondoo amesimama. Anauma tu, anatoa nyama anakula tu. Yaani unitusi matusi yote, lakini usiwahi niita kondoo. Anauma, fisi anaweza uma mkia ya kondoo na kimetulia tu kimenyamaza. Lakini mbuzi, adui akiingia hivi wanapiga kelele. Wacha nikupatie maandiko hapa. Proverbs 1:7. Twende kazi. Proverbs 12:15. Proverbs 14:9.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Kumwacha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bali wapumbavu hudharau hekima na adhabu.
Fika tu hapo. The moment mtu anamtambua Mungu, the moment mtu anaanza kusikia kwamba Mungu ndio kila kitu kwa maisha yake, you begin to put God first in your life. Unasikia kwamba Mungu ndio kila kitu. Ninasema ukifika kwa hiyo point, it is the beginning of wisdom. Yaani wisdom yako inafaa ianzie hapo. Umeanza kumuogopa, The fear of the Lord inakuwa ndani mwako. You see, shetani huwa anawafikisha watu kwa point ambayo wakifanya kitu hawaogopi kama Mungu yuko. Like you get to a point whereby you don't care if God is watching you or not. Ask your neighbor, muulize umeifanya kitu na ukajua Mungu anakuwatch na ukaendelea tu kufanya na ukajua ni mbaya, unajua ni mbaya. Amekwambia nini? And you know, hii ni mbaya hii. Mimi naambianga watu, sawa mimi hata usiniogope lakini usiogope Mungu. I was with someone nikamwambia umefanya hii na hii na hii. In the just professor in my office. Mpaka akakaribu aume kidole ati analamba kidole na hapa akasema mpaka ananiambia prophet, wewe ni prophet, ingia kiroho. Sijafanya, wewe ni prophet, ona hiyo. Nikamwambia unasema nini? Si naona nikifanya hivi. Like hii sijaambiwa, I'm seeing it is prophetically. Anasema haki ya Mungu. Nikamwambia okay sawa, mpaka uende kwa point ya kudescribe alikunywa wapi na nani, alafu aanze kusema ni majaribu tu. Like unakataa mpaka unakataa kabisa, like amekataa. Ati mpaka uende, yani usipomprovia, like if come here my son, your son. Let us say maybe aenda afanye kitu huko nje. What they do here, most of the people that are close to me akifanya wanakujenga where I am. So tunapika story, alafu anacheka cheka na heshima. So siongei kitu, siulizii kitu. Sasa atafanya nini? Ataenda. Kwa akili yake anaambia Mungu, thank you God, hajaona. Lakini hujui kwamba ukianza tu kutoka huko tu unaanza kutembea tu unakuja hivi. Already nisha kuweka kando kama kitabu, nimekuhesabu kama pages 32 book, nimekuhesabu hivi. Unafika hivi na kusalimia, tunacheka na ninakwambia ni sawa, Mungu akubariki, na unaenda. Kwa sababu najua hata nikikuuliza utaniambia, we, baba we ni nabii, ona hiyo kiroho. So the fear of the Lord, nidanganye mimi ni sawa, lakini Mungu unapofanya kitu yuko pale na anaona. If you want to begin to grow in life, you have to get to a point whereby kuna vitu unasema namuogopa Mungu, siwezi fanya hii. Nilijua sipiga makofi hiyo. Na unangoja nikwambie unaenda ng'ambo. Unanunua container. If you get to a point where you say, I fear God so much, I will not do this and this and this. If you get to that point, that is the beginning of wisdom. Sasa shetani anawapatia watu ujinga fulani ambayo unajua kabisa unamkosea Mungu, lakini you continue doing it. Na hiyo huwa inamnyima mtu utukufu. Inakunyima utukufu fulani. I watched a clip on Facebook. Kwa naangalia tu mambo ya dynamic media kidogo kidogo, nikaangukia ka clip. A boy alikuwa ameact. Na wameact ya kwamba ameenda kwa nyumba na msichana kwa room, na kijana ako na mbio sana. Sasa msichana anamwambia, so ngoja kidogo na kitu nataka kuambia. Kijana anamwambia hapana, utaniambia tukimaliza hii shughuli, wewe acha kuniwestia time. Mpaka anamwambia tafadhali, akamwambia hapana, wacha kwanza tumalize. Wakamaliza. Akamwambia nilikuwa nataka kuambia mimi niko HIV positive. Sasa mbona huku nilazimisha kuniambia kitu? But nilikwambia ngoja nikwambie, huku niambie, huku sikiza. Huku nisikiza, already ashafanya. Hiyo si ni ujinga? Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. So shetani anatumia hiyo. Hakuna kitu kibaya wakati ujipate kwa shida ambayo umejiletea. Tell your neighbor, shida ya kujiletea ni mbaya sana.
Kwa sababu most of the problems ambazo umejiletea, hata ukija kuombewa, it is you, the man who is praying for you and God. Ile umeletewa, it is you, the man who is praying for you and the devil. So sometimes you cannot fight God. Kuna mtu unamwombea hivi apone, lakini ukiangalia shida alionayo amejiletea. Mwambia sasa huyu nitafanya namna gani? Unaomba, lakini kuomba unapigana na Mungu. Unaweza pigana na shetani ushinde, unaweza pigana na waganga ushinde, lakini huwezi pigana na Mungu kashinda. Unaenda kuombea mtu hivi anakuambia stop, wachana nayo, usiombe. Usiombe. We have someone in our village. That person is very much disabled. Hawezi tembea. Walks on a wheelchair. But so far, the person has been able to rape more than 12 people, including watoto wadogo wadogo hivi. The last time we had that case, alikuwa amerape mtoto wa 6 years. So can you imagine you are a pastor praying for that person to walk? Mungu anakuambia hujui kwa nini nimemweka hapa, wacha akae hapa. Ujinga. That is why sio kila mtu unapata ako kwenye shida ukimbie kumsaidia. Kwa kuingia kusaidia shida zingine, utajiingiza kwa shida ingine. I was somewhere with my team na kukatokea a lady ambaye alikuja na mtoto kwa mgongo na sahani ya kuomba pesa. So nikiwa nimeingia kwa gari hivi, nimekaa kwa driver seat, huyu amekaa hapa, nilikuwa mpaka hata na mamangu. One of our people tulikuwa nao akatoa 30 bob akampatia. Ulikuwepo Mriai? Akatoa 30 shillings akampatia. Nilisema nini? Say with the microphone. I was there. What did I say?
Ulimwambia unajiingiza kwa vita hutawezana naye.
Nikamwambia vita umeingia, hautawezana kupigana naye. Hautaweza kupigana naye. Akaniambia kwa nini prophet nimesaidia? Nikamwambia kusaidia sio mbaya, lakini when it comes to helping, be very careful. Tell your neighbor, be very careful. Na let me say this, ujinga imefanya watu wengi wanalia. Hakuna kitu mtu ambaye huwa ananyenyekea kama mtu ako kwa shida. Mtu ambaye kabisa ako kwa shida, that person can pretend. Anaweza hata piga magoti mbele yako. Lakini hiyo shida ikiondoka, ikishamuishia, atakupatia sura yake kamili hivi. Wewe ndio utaishi kulia. Ukitaka kujua nakwambia kwamba kuna vitu, kuna umaskini fulani umejiletea, can you check around your life? Angalia watu wengi ambao uliwahi saidia na moyo wako wote, wako wapi? Kila mtu anataka angalie, watu ulijitolea ukasema hii pesa hata nilikuwa nafanyia kitu fulani, wacha nimlipie hii, wacha nifanye hii, wako wapi? Am I against helping? No. What am I teaching? I want you people to walk in the spirit. Where you help, let it make sense. Because shetani anajua, anachumia hiyo roho yako na ujinga ulionayo, anapata mtu akona. Listen, sometimes when you ukitoa sadaka kwa madhabahu, why do you think you believe when you give to the altar it is spiritual? It is the same thing when you find somebody, a poor person ambaye maybe amejiingiza kwa vitu 1 2 3, na unamwambia chukua ndio hii, na unampatia. Unapompatia, you have also connected, you have also become part of that problem spiritually. That is an altar. You have given to that altar. The altar you give is the altar you receive from. Listen, huwezi vuna mahali hujapanda. So, wacha nikufunze kitu. Walter, today if you meet with a, wacha nikufunze hii baba, itakusaidia sana. Ukipatana na mtu, umpe lift na gari lako, ama upatane na mtu ambaye hana chakula alafu umnunulie chakula, anafaa kuambia nini?
Asante.
Hiyo imetosha. Anafaa kuambia Lakini akikwambia umebarikiwa, mrudishie. Because ana baraka. Listen, if you help the poor, it is God who will bless you, not that person. So this person, what he has is a blessing of poverty. It is you. Ukisaidiwa na mtu usimwambie abarikiwe, mwambie nibariki. Sawa? Huwezi nielewa hiyo. So you can see it, Baba. So if you are in a position to help somebody, you are helping somebody, and the same person tells you, you are blessed, ubarikiwe, mwambie no, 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 I'm already blessed. God bless you. Mwambie God, sio majivuno, ni kuzuia kupokea vitu zingine, ni kuondoa ujinga. Because huwezi mpa kitu spiritually mtu kitu hauna. Hauna. Nimeona watu walikuwa huko juu na pesa na wakateremka kwa sababu ya kusaidia watu carelessly. Kwa sababu ya kusaidia watu carelessly. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wengine wenu mkitoka hapa mkienda ushago, mnaendanga kutishia watu kwa area. Kwanza unawaambia nivunjie vunjie 200 200 na 50 50 na 100 100 mingi niwekee hapa. So that ukipatana ule mama anakuambia, "Gai! Heya! Mtoto wa mtinda," unasema unaanza kucheka. Unachomoa 200 unampatia. Ni sawa kama ana roho nzuri, ni sawa, ubarikiwe, atakubariki. Maana baraka kwa mtu ambaye ana umri inatosha, iko sawa, hata kama hana kitu. Huyu akikubariki, pokea baraka hiyo. Lakini mtu ambaye hana umri umemsaidia, hana baraka. Ni Mungu ndiye atakubariki. That is why it is good when you help people, don't focus on the people you are helping because they will disappoint you. Focus on the God that has given you the ability to help those people. If you focus on the people you are helping, you cry one day. Na watakuuliza swali moja tu, tulikwambia utusaidie. Tulikulazimisha. Mnaniambia hivyo, niliwalipia nyumba. Tulikwambia. Tulikuwekea panga. Itakuuma sana. Itakuuma sana. So before you begin to help, before you begin to help, number one, you should ask yourself, is this my responsibility? Is this my responsibility? If it is not your responsibility, ask God, what is the voice of God saying about this? Usikuwe mtu wa kuoperate vitu tukimwili. Kuna watu wamevunjika wakakosa kusonga mbali kwa sababu wewe umetoka ushago kwenu, ulipofika Nairobi umekuja kutafuta na kufunza kuhusu ujinga. Nifunza hapa niwache? Wangapi wanasema funza hii maneno baba, nikuinua, wache niweze mkono juu. Listen, na umefika Nairobi, unapofika Nairobi, umefika Nairobi, Mungu anakusaidia unapata kazi, mshahara 30,000. So wewe unaanza kulipwa 30K. Can you imagine unalipwa 30,000? Na umetoka reserve. Hiyo ni pesa nzuri. Na ujinga inakuingia. Sema ujinga. Unabeba kazini yako, unabeba ndugu zako wangapi? Watatu. Unabeba sister zako. Am I saying ni vibaya kusaidia ndugu yako, sister yako? Sio vibaya. But ni vizuri wasaidiwe na mama yao na baba yao. Mtu mwenye uko na responsibility mzito ya kusaidia ni mzazi wako. Huyu mwingine ukimsaidia ndugu yako ni kwa hiari yako, si dhambi. Okay. Watu wengi wameacha kwenda mbali kwa sababu alipoanza kuinuka akawekewa mzigo ya familia mzima abebe. If huwezi kusimama peke yako, if huwezi kusimama na wanao peke yenu, siongeze mzigo ya tatu. Make sure umesimama. Nakwambia hii huwezi nielewa, utaanza kuniambia sasa huyu anafunza namna gani? Hakuna mtu husaidia watu kuliko mimi, lakini nasaidia na mipaka. Najua there was a day altar There was a day nilisaidia watu mpaka nikahamia nyumba ya mabati na huyu mama. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kuishi kwa one bedroom nilipe. Yaani ikiisha mwisho wa mwezi hivi nilikuwa natumia kama 100,000 kulipia watu rent. Kila siku nikiamka asubuhi kuna watu kama watano wamekujia chakula kuomba. Hakuna watu walinipiga. I remember even every Wednesday nilikuwa wanakuja I used to have, nimeemploy like, how many teachers do you have? 15 teachers. So apart from mshahara yao, Wednesday wanakuja tunawapatia budget ya mwezi. Nawapea mshahara. Wacha siku moja nishikwe. Walikuja kutestify kama mashahidi against me. You can see it. They came to witness, wasema, and they were saying calls were being made. Even some of them calling my own, anamwambia huyo bwana wako anaringa naye arudi, huyo ni 30 years ndani. 30 years. Roho nzuri ni nzuri, lakini unapokuwa na roho nzuri usikuwe na ujinga. Kuwa na akili. When we were tukiwa na ministry kule juu, the other side, the other day, people could come and idle kanisani. Sasa hiyo mimi naombea watu kwa ofisi, watu wanakuja kama 20 wameidle tu hapo nje ya kanisa. Wanapiga story, hawataki kufanya kazi. Hey, wanacheka, kuna wifi wanatumia. Ikifika mwisho wa mwezi, baba tunaomba tulipia rent. Ikifika, they used to come to my office in the evening for food, chakula. Hawa watu niliwabeba mwaka mzima, lakini hakuna watu walinipiga kama wale. So kuna watu nimewasaidia mimi na wanakumbuka mpaka wa leo, kwa sababu nilipowasaidia it was divine, it was godly, it was a revelation. So if you don't help people carefully, utaingia kwa shimo ambayo kutoka itakuwa ngumu sana. Wewe piga makofi na kujua wewe. Wacha kuchukua mshahara na unaenda ushago kufurahisha villagers. Some of them are praying hata kwamba ukirudi Nairobi uanguke na gari. Some of them are praying that hata ukirudi usiwahi rudi tena. Some of them ukishawapatia alafu wanakaa kikao wanasema oh, anajifanya na pesa. Hii ni Illuminati. When we were doing a house warming in our home, I called the people and I said, mumekuja, I'll give everybody 500 shillings. Out of roho nzuri, like people in the village chairman, I want to bless them. Nikaingia, nikachukua pesa almost 120,000, ndio walikuwa wengi. So kama imeshikana dhao, mnawapea wawili kama mwanasiasa. Nikarudi, mamangu akanipigia simu akasema usiwahi pea mtu pesa. Akasema ni nini? Akaniambia watu wanasema pesa uliwapatia, ati akiweka mahali akitoa kesho pesa ingine iko hapo kama hiyo. Like akiweka mahali, can you imagine? Maskini mwingine unamsaidia lakini bado anakuharibia jina. Listen, chairman, you are my loved chairman. Before usaidie mtu, jiulize kwanza ni nini imemuingiza kwa hii hali ambayo namsaidia nayo. Huwezi piga makofi. Ambia jirani yako, before msaidie mtu muulize ni nini imekuingiza kwa hii shida kwanza. Tuanzie kwanza hapo. There is a friend of mine anaitwa Geoffrey, anakaa pale juu. Alipata mtu hapa Orata hapa. Jamaa ako unconscious, ajielewi. Akamwambia ni nini? Akamwambia mimi wakora wamenipiga hata sijui. Akamwambia ay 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 ay. Akamshika. Akanipigia simu akaniambia, Prophet, nimepata mtu kwa barabara anakaa hivi. Nikamwambia wachana na yeye. Unajua aliniambia nini? Akaniambia nafikirianga wewe ni prophet uko na akili, kumbe hata wewe unasaidia watu. Kuanzia leo mimi na wewe stories zangu zimeisha. Nikamwambia please, sikiza nisikize, huyo mtu usimpeleke kwa nyumba yako. Akaniambia mtu anaumia, wewe ni pastor wa aina gani? Nikamwambia sawa, mpeleke. Na akaniongezea akaniambia na usinipigie simu, uko na roho chafu.
Kama aliniambia niko na roho chafu kama ya shetani. The following day, saa 4 asubuhi, simu yake ako chini. Hello prophet. Kwani amefanya aje? Akaniambia, unaona huyo jamaa nilikwambia kumbe ni jamaa wa madawa bwana. Mimi nimeamka saa 4 nimelala, hakuna kitu kwa nyumba hata moja. Alijifanya tu akamwekea madawa na akalala flat na akabeba kila kitu mpaka na TV. Kila kitu mpaka na TV kwa nyumba, kila kitu. Akamchotea. Listen, I'm not against helping, I'm against ujinga. If you want to go far, the reason why you are not far is because ulipata bilioni 1 ukaita familia mzima ukaambia kuja ni wagawe pesa. Na hukufikiria kwamba watoto kuna hawa unafaa udevelop. Kuna vitu unafaa ufanye investment na kungojea. Some of the people you die with die today and you see watoto wako watawazea kwa street. The people you think will even help your children are not there. Strangers will help your kids more than those people. More than, ay. Na kama nakudanganya usiende mbali, tafuta yatima mahali yako, kama ako hapa muulize, unasema ukweli. Look for any orphan here, muulize, what is the prophet saying? If you are in a position, John Makoha nisikize, if you are in a position, stabilize watoto wako, stabilize familia yako, let them be in a position. Then you can also help now of other people. You can help. You can help. Sikatai ulipe school fees, lakini before ulipie mtoto wangu, ulipie wako. Make sure amesoma. One day I was with my PA, nikamwambia, if I die today, will you help my family? Akasema a lot. Nikamwambia hapana. You also have a family to help. Utasaidia lakini utafanya nini? Utachoka. Sometimes hata wanaweza taka lakini watachoka. So I'm not against helping, I'm against ujinga. Kuna ujinga ingine ikikuingia, hiyo ndio shetani huwa anatumia. Kuna mtu alisema walevi wana roho nzuri, wanasaidiananga, si kama Wakristo. Uongo. Shetani akutumia upate pesa. Roho gani nzuri hiyo wakati unanunulia mlevi mwingine pombe huko na watoto wako hawana chakula kwa nyumba? Is that a good spirit? Because mlevi anaweza enda kwa anunulie marafiki zake nyama choma na wachome nyama choma na waende kwa nyumba aambie bibi yake, tengenezeni sukuma mkule. Hatuna, sina kitu. Kuleni sukuma. Alafu anambia wale hivyo wako na roho nzuri. Hawana roho nzuri. Shetani anatumia tactic ya kula. Find mtu mwenye ameretire from hizo vitu atakwambia ana regret. Ali waste pesa mingi kwenye bar. Atakwambia ana regret. Hii injili bado basi tuachane naye ama niwafunze hii maneno jameni. Silaha. Pastors, wacha kukimbia kila saa unainua kila mtu akuwe pastor. Vet watoto wanao, wale wako na roho ambayo wanaweza kubeba kama baba yao, wainue. Kuna wengine wamekuja kukutumia. You see, if you find somebody mwenye ako na pesa na ako humble, huyo mtu ako humble kabisa, ni ukweli. Unapata mtu ako na gari lake, ako na pesa zake, ako na nyumba yake, unasikia amenyenyekea, this person, huyo mtu ni ukweli ako humble, pretend. Lakini hustler tu, jamaa hustler, ana kazi. Hata akipiga magoti mbele yako, kuenda ni ukweli ako humble, lakini chances pia ni kwamba a poor man, the only solution, the only chance uko nayo ni kukuwa humble. There's nothing else. Pesa huwa haibadilishi mtu. Pesa huwa inatoa the real character ya. Ati amepata pesa siku hizi akabadilika. Alikuwa ameficha tu ndani. Alikuwa ameficha tu. Hiyo pesa imemtoa character yake vizuri. The true test is when now somebody is in power. How do you handle power? How do you handle advantage? How do you handle authority? Ukiwa in that position now you can be tempted. Na ujue sasa, child of God, kuna vitu fulani ukiingia kwako. I'm not saying mwingine anasema sasa huyo pastor alisema we don't help our family. Hata mimi nasaidianga familia zetu. I help them a lot. But with wisdom. And if you genuinely want to help somebody, Your cousin, your brother, your sister, usizoee kumpa pesa, mpe kitu ambacho kitampa pesa. That one is even much better. Like every day you're giving this person money, giving this person money. Unaweza fanya nini? Ni biashara? Ni nini unaweza fanya? Unaweza fanya nini? I used to give my son pocket money. Napenda kutoa na hii ndume mfano. Simama kwani. Nilikuwa nampeanga pocket money every Wednesday. Huyu. Ikifika Wednesday namwambia kuja. Nampea pesa. Namwambia hii ni pocket money. Siku moja kitu kaniambia, na hii pesa unapeanga huyu kijana, si ufuatilie ni ya nini? Anafanyanga nini? Nilipofuatilia nikamwambia sasa kuanzia leo, sikumwambia ni sababu gani, nataka ujifunze kutafuta pesa. Saa anatokanga saa 12, anaenda kazi. Anakuja jioni. Hata juzi nimeona amenunua maziwa na budget ameleta kwa nyumba, nikasema makofi. Nikasema makofi. So lazima train somebody. Hebu uliza jirani yako, umewahi saidia mtu akakupiga kisu? Akakuvunja moyo? Muulize. Na akwambie tu ukweli. Mwambie umewahi saidia mtu ama muulize, is there a way una regret usema akisingesaidia fulani? Most of the people we help, when they don't need your help again, they become your worst enemies. When they don't need your help again, they become your worst enemies. So I am very careful with helping. God, very careful. Tell your neighbor, be careful with life. Hii injili unaweza isikia wapi? Hiyo ni weapon ambayo shetani huwa anatumia kuleta umaskini kwa watu. If you look at mostly watu wenye wako na roho nzuri wengi. Watu wako na roho nzuri wengi wanakuangi na pesa vizuri. Na wanapatanga pesa, but they help people a lot. But saa zingine kaa kwa nyumba yako ujiulize, nimesaidia watu miaka mingapi? Anza kufuatilia maisha ya wale watu umesaidia. If there is no impact positive, pause kidogo. Pause kidogo. Chukua hiyo pesa weka pamoja, take your child to a better school. It will help you in the future. International school. Peleka huko. Fanya kitu kitakwenda, ukifikiria kusaidia unaona hapana, hii fees imeningojea hapa hivi. But does it mean tusisaidie? Hapana. But tusisaidie na ujinga. There are issues, there are cases unaweza. I went in our place, in our home. A neighbor, I hope we are alive, they are hearing this. There is a neighbor ambaye alikuwa bibi ameenda, the wife amemwacha ameenda. Na huyu jamaa ameingia kwa ulevi. Na jikas, unajua jikas zimekula watoto wote, wako kwa verge ya kukufa. Sasa huyu jamaa pia amekula na jikas, hata kutembea ni shida. And I was told, na nikatoka hapa, ukienda utafuta account yangu ya Facebook na uscroll vizuri, hizo pictures bado ziko hapo. I was told, na nikachukua, nikaenda nikanunua mattresses Kitale, nikanunua blankets, lakini nikajiuliza, nikipelekea huyu mtu nikishatoka atakaa namna gani? So I went to the assistant chief ambaye ameretire last this year, sijui ni January ama ni December. Nikaenda kwa assistant chief anaitwa Joseph, nikamwambia nataka kusaidia mtu fulani. Akaniambia bas baba, asante. Na nikamwambia I want this to be on camera because niko na donors, na sikuwa na donor hata mmoja. Niko na donors watakuwa wanaangalia ulimwengu mzima. So tukachukua simu, assistant chief akaingia box, tukaenda mpaka kwa boma. Tulipoingia kwa hiyo boma, tulikuwa na watu kama 20 wa village, everybody was crying. Watoto wamekaa njaa kwa hiyo nyumba mpaka unaona mtoto hivi unaanza kulia tu. Tukaambiwa mzee ako kule ng'ambo, sijui kwa nani, anakunywa pombe. Tukachukua na wazee na maboys baroda. Tukachukua maboys baroda, tukasema twende, twende huko. Tukaenda, watu wakafikia ni polisi wamekuja. Tukashika huyo mzee. Tukamwambia twende. Unajua tulipofika tulimwambia nini? Lala chini. Unaacha watoto wako unawaacha namna gani hivi? Assistant chief akanambia kuja baba.
Akaniita mimi, nikachukua nyaunyo mzuri. Tulipomaliza tukamuosha, nikiwa miongoni mwao. Hizo picha ziko. I will go and look for them and I will repost them. Tukaosha, nikaosha hizo madudu zote, tukachukua watoto tukaosha, nikanua dawa, tukapiga, tukafanya nini, nikaleta kitanda, mattresses tukaleta, nikachukua jukumu mimi mwenyewe. Nikaenda nikatafuta mkewe, nikarudi, nikawapa pesa, nikawapa chakula, maisha ikarudi sawa. Nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili, maisha iko sawa. Hata siku nyingine, kwa sababu ni neighbors tu hivi, nikitokea tu kuosha gari langu kwa mtu hivi, nikaona katoto kake kako smart, like you ulifanya kitu, muona mtoto ako sasa, ay, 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 ha, fulani mtoto alinitoroka. Nikasema maybe ni vile nilikuwa namuosha uchungu nikitoa hizi vitu, kwa sababu niliosha na hasira mpaka apone. Nilikuwa naosha nikiomba. Nikapata kengine kakubwa, nikamwambia fulani amenitoroka. Akaniambia baba yao aliwaambia na mama. Naona by that time nilikuwa nimejitolea every month I'm helping them now. Then kitu ikanitokea tu ikasema wacha kusaidia. Sema ati neighbor alienda akawaambia mimi niko na majini, wajiepushe na mimi. Surely hata kama ni Mungu, Mungu mwenye anawacha watu wakae hivyo na majini ambaye inaweza enda to that extent isaidie huyo mtu, basi majini kwa roho nzuri kushinda Mungu wao ama ni nini? Niliwaambia basi Mungu wenu ni tofauti sana, because kama majini yangu inaweza fanya hiyo yote na Mungu wenu ameana because hao tu wangekufa tu. So nilikuwa nimejitolea mpaka kuweka mpaka biashara kila kitu. So tukakaa, tumekaa miaka kadhaa. Kurudi nyumbani kaona wamekuja kwa gate, huyo mama na mwingine wanakuja kwa gate hivi. Nikasema, nikakaa, wakauliza tumetaka kuona bishop. Mama akamwambia ndio huyo amekaa hapo, wakakuja. Wakaniambia tunataka utunulie korokoro. Korokoro ni mahindi. There are people if they want your help watajifanya wajinga, watajipendekeza, lakini ukweli ni kwamba wanakuchukia. Be careful who you help. Be careful. Be careful. Mtu atanyenyekea ajifanya fanya hapa na anajua najifanya mjinga nipate kenye nataka nipate. Unajua mvua? Unajua mvua? Kuna watu wamekuja kwa maisha yako kujikinga mvua. Ikiisha wataondoka na watakuachia matope yenye walikuja nayo kukinyesha. So we are going to help people, stand with the people, support people, but we are going to be led by God. It must be divine. Not by emotions, because emotions at the end of the day you cry. You cry. Bwana Yesu asifiwe sana. You cry. You cry. Ujinga. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. If you find a few people who can say thank you kwa kidogo unawapatia, support them. But sio hapo na hapo, because wanasema thank you kesho kesho. Kuna Waluhya wanasemanga msemo hivi, wanasemanga ponya mtu mwenye ako na kidonda, lakini usiponye mwenye ako na njaa. Because wa njaa akishiba atasahau. Lakini wa kidonda atakuwa anaonanga hiyo alama hivi, anakumbuka, anasema akiona alama lazima akukumbuke. Na kama ni wewe uliwahi saidiwa na mtu na ukaweka kipembe because haumuhitaji tena, ulifunga milango yako mbele. Ulifunga most destiny helpers. Hii ni kwa wale watu ambao huwa wanasaidiwa na watu. Wanasaidiwa na watu na wanaruka na wanajifanya kimbelembele. Listen to me, child of God. Leo ukija kwa maisha yangu, Mungu amenituma kwa maisha yako kama destiny helper, kazi, kikazi, kimaombi ama kwa njia ile yoyote. I've come to help you. Then it might come a time ambayo hautanihitaji tena. Kutaweza kuwa wakati ambapo hautanihitaji tena. Tafadhali usinipige. Ukiona mlango mwingine mkubwa mahali, toka polepole, kwa sababu kule unaenda hauko sure hiyo nyumba imejengwa na matope na makaratasi ama na mawe. Inaweza kuwa imepakwa rangi na kaa ni smart, lakini inaweza anguka na utamani kurudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. I know some of you people have helped you with money. Can I ask you a question? Umewahi kuwa kwa position ambayo 50 shillings ilikuwa ni kama uhai wako? Umewahi kuwa in a situation whereby mtu angekupatia maji ni uzima? Like if somebody could have helped you with water ni uzima. If somebody did that, teremsha ego yako, teremsha kiburi, teremsha kila kitu, shukuru Mungu. Mkikosana ni sawa, enda, lakini kumbuka tu ya kwamba alikusaidia. Kumbuka tu ya kwamba alikusaidia. Salimia watu watatu, waambie hii message ya Prophet MK itakupeleka mahali. The fear of the Lord is the beginning of Proverbs 12:15. Proverbs 12:15. Shetani huwa anatumia hiyo silaha kupiga watu wengi. Ehe.
Mithali sura ya 12 mstari wake wa 15.
Ehe.
Njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza shauri.
Ehe. Ushauri. Hebu soma Kizungu. Ehe. Or she is right. Always thinks ako. If you get to a point of you always think everything you are doing unaonanga tu uko right. I'm telling you. You should be also. Asubuhi nikiamka nikija hapa kwa ibada, nilikuwa nimevaa, sikuwa nimevaa hivi, nilikuwa nimevaa tofauti. Na wale watu wameni ni huyu na huyu wakaniambia usivae hivi, badilisha. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia enda toa hii trouser, toa hii. Wachana na hiyo. Haikai vizuri. Ningekuwa na kiburi ningewaambia nyinyi, mimi ni baba, mimi ni baba, nimeamua na ni hii. I just think you are right. Kila kitu unafanya huwezi ambiwa. Your husband cannot tell you, your wife cannot tell you. Every time, everything you do, you are right, you are right. Ukisikia umefika hiyo point, wazee. Let me help you understand. Mwanaume ni vigumu sana.